Leo kuhusu kesho, kuhusu kesho, walipoishia wendeleze. Héritage, héritage, héritage ya Pasia Musaka. Héritage, héritage, héritage ya Pasia Musaka. Mbona Pasia Musaka?
Pasiamu.
Oui.
Mtu wa maana sana.
Mtu wa maana sana, le boss Pasia Musaka de la capitale. Oui. Hii swali naanzia na hii swali pale sasa una poser cette question bien. Unaya mie Alan anabijua, Simbizi anabijua, mimi niko artiste wa kwanza na kuwaka bien na artiste bote. Na ukiona niko nafanya vurugu zangu, sibifanyaki vurugu zangu kwa roho mbaya. Byangu vyote mimi nabifanyaga juu ya soit kufurahisha au kuchekesha au kuchangamsha game. Unaelewa? Kitu ambacho mimi sikufurahia sana kwamba kuonesha Sat-B ile juu hata saa yenyewe balimpoze question kuhusu mie ni kama akakunja kwa sura, afu ni kama akafoka, unaelewa eh? On dirait c'est comme si kama bana juu saa yenyewe alitokaga pale kwa airport, suna kama akaanza cheza cheza. Unaona eh? Ana enjoy enjoy. Mais ça ilifika saa ya kumposer question ya champagne, akasema mie niko mtu niko simple sana. Mimi hata unipoze question ya mtu wote na kujibia bien. Hata mtu alikuwa aliniongea mubaya, alinichafua, ukinipoze question ya yule mtu. Unasikia pasi niko najibia kuhusu Sat-B. Est-ce que unasikia mimi namuongea mbaya? Sina muongea pale. Kwanza mimi namsifia, nasema anafanya kazi nzuri, ni légende, anafanya muziki ya bien. Mais aache njo kujishusha kwa artiste wengine, sio fresh. Unasikia eh? Wewe mtu ushatengeneza jina uko na des années des années uko unafanya kazi ya muziki. Ye kama chief anakuya juzi juzi tu hapa. Deja unakuwa na comme si unajishusha mbele yake, sio fresh, na kujipatia ile heshima ni ya maana sana. Mimi sina roho mbaya na artiste, mimi niko nakuwa simple na artiste bote, mais mtu sasa nipoze question, yeye tu ndio alioneshaga image mbaya ile banamuuliza juu yangu directement, akapurupuka rupuka, on dirait shampiga shindano.
Akumtuma. Akutuma aliuliza kama sio wewe unaweza kuwa ulimtuma journaliste ende
Kama sikumtuma le journaliste. Hapana. Sikutuma journaliste, au fait yeye alielewa tu mbaya. Alielewa mbaya, sikutuma journaliste. Journaliste alimposer question kutokana na video mimi nilifanya. Na journaliste alimposer question na nampatia hongera sana parce que inaonekana kwamba ni mtu ambaye anafuatilia. Au artiste aliongea hivi directement na yeye anapose question. Unaelewa? Bwana fulani aliongea hivi. Unasema yeye kuhusu hicho kitu. Selon mie kisi ningejibia hapa ningekuwa mie mimi ndio Sat-B sasa. Ba niulize ile question, nijibie. Ndugu yangu Mista Champagne vitu aliongea nafurahi sana. Njoo kisi Champagne anakuwaka. Njoo yake. Unasikia? Ndio ingekuwa mie ndio ningejibia hivyo. Champagne njoo yake mumuelewe. Muniulize vingine. Na mimi naendelea. Unaelewa? Donc una calmer je. Tu vois? Hapo directement hata angejibia hivyo. Na mie ningekuwa toka tente. Unaelewa? Mais sasa yeye kwa toka yeye tente anaonesha kama c'est comme si iko na hasira na mie, pourtant mimi sikuongea mubaya, mimi nilimshauria tu. Unaona? Question ya kufuata ilikuwa
bafana benye batata matebo zishaja.
Batata kununua, batata kukuwa hiyo siku.
Zishakuwa sold out. Sasa bafana bakikuya sema
Ah, ok. Au fait, ile concert, tu as expliqué qu'ici le concert iko. Ile concert ni lancement ya album. Lancement ya album inakuwa kama ni kama fête, launch album. Batu watakuwa mule, batakunywa, batakula. Ni kama fête. Lakini mwenye alireserve table iko tofauti na ule mwenye alilipa fasi ya 100,000. Ule mwenye alireserve table iko na chupa ya vin. Ile chupa ya vin tofauti na ile machakula yenye niliprepare, ile chupa ya vin ina accompagner mfranga zake za table. Na iko na droit ya kukuya na batu yake tano benye yeye anataka. Unaelewa hii? Mais ule malinunua fasi ya 100,000 anaikala, anaweza kukia panda kaikala na kaikala par exemple na mtu wote mimi batakutana, mais akakunywa akakula, mais unakuta ile decor ya kule kubale balikamata matable, bale balikamata matable zao ni tofauti, lakini salle yote ni VIP, lakini kuna kwa ka decor fulani na kuna kwa ka ake fulani kwa ule mwenye alinunua table. Ndiyo ya ni
lakini wasambi atakuwa na kaventilateur na yeye.
wa 100,000 sio zile tofauti za zile decor.
Ndio tofauti sana zile madekoro. Bale ba kumatable ndio watakuwa na maventilateur.
Okay.
Ni kutakuwa maventilateur, bale ba kumatable ndio watakuwa na zile maventilateur zile za kunani. Lakini fasi ya 100000 kuko kungaliki matable ndio ishakuwa sold out, lakini fasi ya 100000 kungaliki fasi.
Ameulizia kuhusiana
Watu wakitaka kukuja.
Fasi ya 100000 pangali wazi. Pangali fasi.
Matable ndo zishakuwa sold
Matable ndio ziko sold out, ndio hakuna kabisa.
za mamilioni.
Donc hatuna besoin ya mtu kuchukua table.
Ameulizia kuhusu nyimbo Heritage.
Pasi ya Musaka
Alisema pasa msaka fani.
kama
Usubira mu kibazo.
Nabajije nti ino ndirimbo turabona yuko wayikoreye conférence de presse, mbega nyoba harabayemo itegeko rya Patient Musaka
Ndio.
Pasi ya Musaka
kubera ko hari ico yaterereyemo, canke nawe ubwawe indirimbo warayikunze uhitamo gukora ino conférence de presse? Kubera ko turafise 12 12 hariya, ariko ngaha turabonamo étage 12 12 ntirikiraza, kubera kino étage
Ah, okay. En fait biko hivi. Kwa sai ba artiste bengine banisikilize. Ba artiste bandugu yangu munisikilize. Dramati, Kirikou, Double J, nani Bifesi, Fernando, T-Max, Lino G, Kingorongoro, Satibi, nani Big Fariaze, nani Shan Queen, Mona Walda, Natasha, yani hii nani Vanya, yo Vanya iko wapi?
na
Kelina.
Kelina. Mnasikia sasa? En fait biko hivi. Mie siwezi nikapenda hapa, niko naongea na Baptiste sasa. Si ba conseiller mwende mu strategie yangu. Lakini naweza nikapenda pia mkitumia hii strategie, ni strategie nzuri. Ukiachia nyimbo, fanya conférence de presse. Ita ba journaliste. Hey, unaachia nyimbo, ita ba journaliste. Jipange. Wakati unajua kama ndaachia nyimbo baada ya miezi 3. Mu miezi 3 unaweza ukajipanga, ukaita ba journaliste. Ni mimi naona kivyangu, naona ni strategie nzuri ya kupushi nyimbo ili iende. Mtu anajua hapa na yeye tukitoka hapa, mimi na yeye mtaandika kwa mitandao. Peut-être kukweba wanafiki, kwa walikuya tu kisha basiandike, lakini niko sûr que wote watakubikwa hapa, hakuna mwiko na roho mbaya. Na yeye mtaandika. Wakati mnaandika nini naandikiwa? Sinaandikiwa heritage. Sasa inaandikiwa vile nyimbo inakuwa inabakia iko mu circulation. Kuko mwalikuwa yaifata afika nda anaifuata. Yeah. Najibia nadhani sawa Tanzania kuna artiste hapa kwa nyumba ni collaborer na Umoya, na Kenya pia ni collaborer na Umoya, na Congo pia ni collaborer na Umoya. Ila Tanzania njoo wako wengi. Tanzania wako batano ni collaborer nao. Yeah. Kuhusu Pimbi, Pimbi sio chawa wangu. Pimbi tu ni mtangazaji ambaye yeye anakuwa na vurugu zake, anafahamu vurugu zake anafanyaga, lakini kutokana na gisi wanaona mie na Kajala tuna ile ukaribu na Kajala tuna mambo yetu, ndio sasa aliniomba tufanye kipindi, na pia kitu ambacho aligusia sana, kenye kilimgusa sana ni kuona kwamba gisi mimi naenda kubaatake kule, gisi mimi naenda maki naenda forcer game letu la huku niende kule Tanzania mpaka naanza baki na déranger de façon que ba Tanzania mimi nabasumbua mwakili sana kusikia kama kulitoka mtu Burundi, kutoka mtu Burundi, kutoka mtu Burundi, kutoka mtu Burundi. Et pourtant yeye anavizoea vile kwa kidumu, ile kidumu, kipindi kidumu alikuwa msanii wa kwanza East Africa nzima, unaelewa? Kuna kipindi fulani hata alisema pale hata Dogo A, na hata kuna kipindi fulani Lolilo aliimba na Diamond. Okay, Lolilo ni mtu pia anajulikana sana Tanzania. Hata Natasha ile makazi pia anafanya kule Tanzania nini, unaona? Iko na jina pia, unaona? Sasa na yeye pia si anaona kwamba kutokana na muda fulani ni kama tulikuwa tulipotea. Tulikuwa tena Tanzania tusikilikani tena tuongelewi. Lakini mie nikakia na fujo zangu mara Kajala, sijui mara hivi na hivi, sijui hivi na hivi. Mie ule yani kwake yeye sasa ikamfurahisha, ndio maana alikuwa aliniita tufanye interview kwa kunipatia ile hongera. Swali lingine ilikuwa
Media tu ambayo uliweza kufanya Swiss.
Ah, okay. Oh, nishaelewa. Kwa media tour, nilifanya media tour na experience pia nilipata zaidi ni kwamba unajua wasanii wana umoja. Unaona ile mabifu unaonaka kule Matanzania, sio mabifu za mingi, sio za ukweli. Za mingi ni za kutengeneza nani. Tanzania kama hauko kumtandao hauna kazi. Kama hauko mtandao sana, ujue kama hauna kazi. Bale aba fre basani bote aba bote banaona banasema filme bakina Wema Sepetu, ba Anchi Ezekieli, bale bote unaona bale ba star star bale banasana na mafilme lazima aongelewe sana, aingie kumtandao. Na Tanzania msanii ukimuongelea ukimtukana anafurahi. Njoo kwa Tanzania.
Yaani ukimtukana, sasa unakaa tu mbele ya media unaanza kumtukana. Anakulipa chini chini. Wanakamata zako za soda hii. Ulifaa fresh, ulifaa fresh. Ndeke si unamuongelea.
Ina push.
Brother, mtu kukuongelea, ukiona mtu anakuongelea shukuru.
Maana una nyota.
Brother, ukiona mtu anakuongelea shukuru. Kuna mtu analipa pesa, muniongelee, mwende tu mwanze fa fujo munitukane. Sema hapa kwetu njoki, ukisema mtu unaongelea mtu nakuwa shukuru, furahi mtu anakuongelea. Watu wanakuongelea ni chance. Ndio hivyo.
Bref.
Nadhani tunamaliza. Wewe na DJ Pole mshamaliza beno.
Ile ni ndugu yangu sana.
Si busy nayo, si busy na kwa samwana madosie siku mingi.
Madosie mingi tena.
Donc ndio hivyo. Yaani ukienda ma platform zote nyimbo zangu zinakuwa zinapatikana kule kote. Yeah, yaani nikiona tu mimi naachia na kwa zishapatikana kule kote. Bon, tumalize sasa.
Ndio.
Tumalize sasa? Tunamaliza nadhani.
Unamaliza?
Merci sana. Tunawashukuru sana kwa kufika. Simbizi na Alan ndio bako na neno ya mwisho.
Oh. Tako wapi kale ka micro kangu. Nkuko twatanguye urubanza tubabwira yuko ibivugirwa ngaho ari ibintu bihambaye cyane, namwe mwabyumvise. Ahanini mwumva ko conférence de presse yahagaze mu gukuza. Mwumvise impanuro, surtout conférence de presse ndaza ntihagaze kuri Satubi. Ndaza abantu benshi baca bavuga ngo urumva Mista Champagne yateguye conférence ya Satubi. Wengi hapa ma caption ndo atafanya na wangu. Urumva mu ncamake umuziki uriko urakura, murabe ingene tu genre surtout nko ma caption cyangwa inkuru ingene muyorienta, toriente mu gukuza umuziki, muri sense yo gukuza umuziki. Ibyavugiwe aha yireserve cyane gose. Hari akantu nari nko kuzana nka je abagende Mista Champagne wakitunge mimi ningeretse mimi ningekuwa niko wewe niko na neno mimi. Wana wewe ukiendaga kule kwa media tour wanakupokeaga kama star. Mimi ndugu yetu alienda na koka wakaimwangia. Wewe mwana. Hivi vitu vya kujua ni vitu gani?
Ni koka.
Mwanga.
Mwanga.
Sasa akili hicho akakunifurahisha vraiment. Mimi siko hypocrite.
Tumesha umeshafanya promotion.
Mimi siko hypocrite. Murabizi sindi njyaje. Kaja kantu je hapana bila maimbwa vile kwa God chief hivi ni vya kawaida. Ile koka ile pale ile kwa mimi kwangu mesone ni nini huku nakunywa?
Ile ni sonne fort sana.
Hii ni koka mwanga.
Wewe ujipoze question, tuambiane tu, tuambiane ukweli. Tuambiane tu ukweli. Ingelikuwa ni nani ni Fally Ipupa angemwambia.
Abaniambia mwanga haiwezekani.
Inakiana brand labda kisi mtu alijishika mbele ya watu.
Voilà, ndio hivyo sasa wenyewe.
Star wala underground.
Voilà. Ndio sasa tuko tunaoriente hivi tu. C'est vrai basanii wetu wengi hapa habako informé. Haya majina tuliyapata mugihamana kibahaula bahaula, kuna formula hata moja hapa ilitumika ili mtu awe na jina. Hilo jina sasa ukilipata pako sasa vingine vya kulishindikiza ili ukinge brand. Hivi tena hivi ni kutetea nchi, ndio kwenye tupo. Juu ukienda ukiangusha medai ni nchi yote imeanguka. Ndio maana wewe akiangusha huko ifu wengine kuja kusutenire huko arudishe. Kwa sababu hivi mziki kwenye huku naenda, tusharudi ile wakati wa kuatake. Hivi mziki wetu huku unavuka boda. Sasa mziki unavuka boda pako mainsolite zingine zimoya. Ifo tusizishemo. Ndio sasa hivi ndio kwenye mimi nachukulia kama hii press conference. Ni press conference muhimu sana. Mjue gisi kama nyewe watangazaji, msikari kwa huu uchafu ambao le linge sale se lessive en famille. Uchafu wetu tubaki nao sisi. Ila mjue kama hivi tuko tunatangaza nchi, pako na level fulani mziki wetu huko unaelekea, tupalinde tusirudii chini.
Simbizi, swali moja kwako.
Ndio.
Kwa sasa unavyomwona Mista Champagne kwa miaka miwili, mfananishe na msanii yoyote hapa duniani hapa East Africa.
Ndio. Mista Champagne. Si Mr. Africa. Mista Champagne, Mista Champagne.
No, mfananishe, yani kwa kisa na Gibran.
Ndio. Anajibrand.
Unaweza kama atafikia wapi?
Yeye ni yeye kwenye kana huyu mziki wetu kuna kuwa. Siwezi kumfananisha na mtu, nitakuwa nimemroga. Kwa sababu mziki wetu kila nchi iko na gisi inajitembeza. Siwezi nikashika ni mkompare na Watanzania. Wanajua gisi industry yao gisi waliijenga. Huu mziki wetu tuko tunaujenga. Nyinyi watangazaji mkimroga, mkitaka kumkompare nao mnamkompare, mnamharibu.
Jua mziki wa Burundi ulitoka wapi? Huyu yuko na experience kubwa sana. Miaka karibu 20 imo. Ila hiyo parcours mwa muijui. Mwa mnamuona tu leo yuko mwerefi, ila zile kule kwenye alitokea na kwenye anafika inapasha mwandishi tu habari au anapajua.
Na anavaa suti kiwenga alikuwa anatembea na mguu kaptula.
Unaona? Wewe kwa sababu ukijua kule kwa alitoka leo unaanza sasa hapa tiba mambo ya upede, nani aleta upede?
Shoga.
Ushoga iti franiki. Hapa haujui kwa na wapasia Musaka wenye anasema acha tusapoti, no? Ila wapasia Musaka ili ainvest mu Mista Champagne ni kutokeana na kariere yake. Hakumchukulia ni hapo hapo. Anaona huyu jamaa alifanya sacrifice kivyake. Ila leo sana uchukua après plusieurs sacrifices ndo mtu anapataga matunda huko, ndo mpaka watu wanaenda kunakutana nao njiani. Mwazee zema sacrifice wanaenda wanakupunguza mizigo ambayo unakuwa umejitusha. Sasa ifo sasa watangazaji, kitu naweza kwamba watangazaji wa support watu wenye wako na vision. Huyu ni msanii mwenye kuwa na vision, ni msanii mwenye anajua kwenye anaelekea. Mkirundi bavuga ati utaziaja ntazimira. Kama hujui unaelekea utazimia wapi? Hata nikipanda bisi kinibeba Kamenge ni huko huko. Mbona sijui kwenye naelekea? Ila sasa nyinyi watangazaji, mtu anaweza kuwa yuko na vision ila mkampoteza.